Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa watazamaji wa chaneli yetu ya Bahari ya Tiba na Dua, karibuni tena katika kipindi chetu hiki ambacho ndani yake tunafundishana mambo mbalimbali, kutatua matatizo mbalimbali kupitia visomo mbalimbali, lakini kupitia kwenye dua ambazo itakuwa ni sababu ya kuweza kuondokana na changamoto mbalimbali za kimaisha. Na leo katika upande wa yale ambayo nimekusudia kuyaleta mbele yenu ni kuelekezeni njia ambazo zinaweza zikatumika katika suala la kufanikisha kuweza kutokea kwa ndoa. Ndoa ni kitu muhimu sana ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekibariki ndani ya Qur'ani, na pia sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama zimezungumza kuhusiana na umuhimu wa ndoa, kwamba ndiyo njia ambayo manabii wote walipitia, mawalii wote wa Mwenyezi Mungu walipita katika masala ya ndoa, kuoa na kuolewa. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye anayekwepa jambo hili na hakuna mtu ambaye analichukia jambo hili isipokuwa yule tu ambaye atakuwa alipita katika mitihani kadhaa wa kadhaa. Lakini kikubwa zaidi ni kuweza kuelekezana njia ambazo itakuwa ni sababu ya kuweza kupatikana kwa ndoa. Tunapoona katika jamii yetu, unaona kuna wanawake wengi sana na kuna mabinti wengi sana ambao mpaka hivi sasa hawajaolewa. Wanatamani kuweza kuitwa mke wa fulani na wengine pia wanatamani kuitwa mama fulani, lakini sasa imeshindikana kutokana na hali jinsi ilivyo. Wanajaribu kutafuta njia hizi na hizi, kutumia mbinu moja hadi nyingine, kujaribu kufanya hiki na hiki wakitarajia, lakini bado mpaka hivi leo hawajafanikiwa. Na wako ambao pia umefika hatua wengine mpaka mtu anaweza akawa watoto 6 7 na watoto 6 7, lakini bado hajabahatika suala la kuweza kupata ndoa. Kwa hiyo hiyo ni changamoto. Wako pia ambao pia ni wanaume vijana ambao tayari wamefika katika hali ya kuweza kuoa, lakini na wenyewe wanapita katika changamoto mbalimbali, na kila mmoja akikueleza anakueleza katika namna tofauti tofauti. Kuna ambao katika upande wa sababu zao wanakueleza na kwambia, mimi natamani sana kuoa, lakini ninapokuwa nalikaribia hili jambo, basi kuna mitihani inakuja ambayo sijui mitihani hiyo inatokea wapi. Yaani anapokusudia sasa kwamba ndo alifanya hilo jambo, basi itakuja mitihani kiasi ambacho pengine hata ile hela yake ambayo aliweka kwa ajili ya mahari basi yote inaweza ikateketea. Mwingine anakwambia naweza nikafanikiwa hadi kulipa mahari, lakini jambo la ndoa halisimami. Jambo la ndoa halisimami. Ima yule binti anaweza akakataa ye mwenyewe baada ya kwamba alishakubali, lakini anaweza katokea tu akakataa. Lakini mwingine anakwambia kila nikilipanga jambo hili halikai, yani kwa maana sikubaliki katika swala hili, kila ikijaribu kuingia nyumba moja au nyingine basi hakubaliwi jambo hilo. Sasa kila mmoja na changamoto yake, lakini pia wako ambao katika upande wa wanawake na wenyewe na changamoto nyingi sana katika masala ya ndoa. Kuna mwingine anakwambia kila ikifika swala hili basi panatokea tatizo, kama vile inavyotokea katika upande wa mwanaume. Au pengine anakwambia mimi ninaishia tu kuposwa, lakini kuolewa siolewi. Na kuna wengine mpaka hivi sasa mtu anaposa imekaa miaka 5, posa hiyo ina miaka 5, watu kuja kuoa hawaji kuoa. Posa ina miaka 5 inaning'inia. Na huyo mtu akiambiwa bana kuna mwingine aliyotokea anataka kuoe, basi unakuta mtu huyo anabaki na msimamo wa yule yule ambaye alikuwa ni wa mwanzo, na yeye pia anakuwa ameshakata tamaa. Basi alimradi kwamba ni vurugu tu, hakuna jambo ambalo linaloonekana kwamba lina msingi fulani wa kuweza kuendelea. Kwa hiyo ni changamoto mbalimbali ambazo zinawakuta wakina dada na changamoto mbalimbali ambazo zinawakuta wakina baba katika masala hayo ya ziwaji au katika masala ya ndoa. Kwa hivyo kinachotakiwa ni kuangalia tu namna gani ya kuweza kutatua matatizo haya kupitia kwenye Qur'ani au dua mbalimbali ambazo zinaweza zikawa ni sababu ya kuweza kuharakisha jambo hilo likatokea kwa haraka na tayari mtu akabaki katika hali ya furaha na hali ambayo ilikuwa anaitarajia na kuridhika katika moyo wake na kupata ule utulivu ambao umeelezwa ndani ya Qur'ani.
Kwa hivyo sasa kuna njia ziko nyingi sana, nitazitaja baadhi ya njia ambazo ni mujarabu katika swala hili la kuweza kufanikisha masala ya ndoa yakae vizuri. Ikiwa kuna mtu ambaye amefika katika umri ambao tayari ameshakuwa na anatakiwa aolewe, au kama ni mwanamke aolewe, kama ni mwanaume kuweza kuoa, lakini bado tufanye kama ni huyu mwanamke ambaye bado hajaposwa, yani hajaposwa kabisa, haijawahi kutokea mtu kugonga mlango kwamba nimekuja kuposa hapa, basi mtu huyo anatakiwa ajitahidi sana kusoma Suratul Ahzabi. Suratul Ahzabi aisome sana. Hii ni sura ya 33 katika Al-Qur'an Al-Karim. Akijitahidi kuisoma sana hiyo sura kila siku, basi zitakuja posa mpaka atazikimbia ye mwenyewe. Kwa hivyo kama hawezi kusoma, basi asomewe hiyo Suratul Ahzab. Asomewe Suratul Ahzabi, basi itakuwa ni sababu ya kuweza kuolewa kwa haraka. Ataolewa kwa haraka sana. Atatoka tu mtu ambaye alikotoka huko anamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watakuja watu hapo, watagonga mlango wote, kila mmoja posa zinafukuzana. Huyu anataka aoe, huyu naye anataka aoe. Sasa itakuwa ni basi ni yeye mwenyewe kuchagua kwamba namtaka huyu, simtaki huyu, namtaka huyu, simtaki huyu. Hilo ni jambo ambalo nawaambieni kabisa, ni jambo ambalo lipo na linafanya kazi kabisa kabisa kabisa. Kwa hivyo kama huwezi kusoma, basi natakiwa usomewe na mtu ambaye atakusomea. Hata kama uko mbali, unaweza ukasomewa kisomo hiko kila siku kinasomwa, basi mambo yako yatakuwa mazuri katika masala ya kuweza kusimamisha au kupatikana kwa ndoa. Njia nyingine ni sura katika Qur'ani, nayo sura ya 60 inaitwa Suratul Mumtahina. Suratul Mumtahina, yule mtu, yule binti ambaye bado hajaposwa, yule binti ambaye bado hajabahatika kuposwa, basi sura hii natakiwa isome kila siku mara tano. Kila siku mara tano, basi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutatokea wepesi katika hili. Na mwingine anaweza kauliza kila siku, ni kila siku, kila siku yasoma sura hiyo. Ndivyo maelekezo ambavyo tunakupa, ni maelekezo ambayo na sisi tumeelekezwa ni hivyo hivyo, kila siku mpaka pale ambapo kutapatikana wepesi katika hilo. Muomba Mungu hachoki. Lakini mimi nikwambie tu kipimo cha kwanza ni siku 40. Ndani ya siku 40 dua yoyote ambayo unaifanya ndani ya siku 40 basi mara nyingi inakuwa ni mustajaba. Unaweza kufanya siku 40 kisha ukasimama, basi utaona wepesi katika hilo uliokusudia kuweza kutokea. Kwa hiyo utie nia, unasoma kwa kutia nia. Innamal a'malu binniyati, usisome tu hivi hivi, usome hali ya kuwa unatia nia. Muda ni muda wowote, saa yoyote ambayo una nafasi, umetia udhu, sawa, umegeukia kibla, chukua mashafu, fungua hiyo sura, soma. Mwenyezi Mungu atakujalia suala hilo la kuweza kuolewa kwa wepesi zaidi. Njia nyingine ni sura ambayo ni katika sura ambayo miongoni mwa sura zilizopo ndani ya Qur'ani, sura 20. Sura 20 ni Suratu Taha. Ikiwa kama binti hapati posa, haposwi, basi sura hii inatakiwa isomewe katika glasi ya maji. Sawa? Unachukua maji katika glasi safi kabisa, unaweka maji yako unajaza, kisha itasoma Suratu Taha. Yaani anayesoma hii Suratu Taha katika yale maji inatakiwa pumzi zake zile zibakie mle katika ile glasi. Yaani akati anasoma huko anapulizia. Aisome Suratu Taha yote, kisha baada hapo atapuliza tu mara moja inatosha. Kisha baada hapo yale maji sasa apewe yule mwanamke au yule binti ambaye hajawahi kuposwa au posa zinakuja lakini zinaharibika. Basi akifanya hivyo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ataolewa kwa haraka sana. Soon she will get married. Ataolewa kwa haraka sana. Suratu Taha. Suratu Taha ina faida nyingi sana. Hii Suratu Taha hata katika upande wa mahaba baina ya mke na mume inatumika sana. Mahaba baina yako na bosi pia inatumika sana. Suratu Taha ina mambo mengi sana. Lakini njia nyingine ni kuisoma sura Aya 36 surati Yasini. Sawa? Aya ya 36 surati Yasini mara 100 kabla hujaswali swala ya tahajjud kwa muda siku 40. Yaani kabla hujaswali salatu tahajjud, maana yake ni kwamba ni kabla hujaswali. Hivyo hivyo kwa Kiswahili hicho kinaeleweka. Kwa sababu swala ya tahajjud inaswaliwa usiku wa manane. Sasa maana yake ni kwamba unaweza ukaifanya hii dua kwanza, alafu ndio ukasimama ukaendelea na swala zako za usiku. Kwa hiyo salatu tahajjudi, mara kabla salatu tahajjudi isome hiyo aya 36 surati Yasini mara 100. Insha Allah taala Mwenyezi Mungu atajalia ndoa itapatikana. Hiyo aya nafikiri tunaifahamu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Subhanalladhi khalaqal azwaja kullaha mimma tunbitul ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Subhanalladhi khalaqal azwaja kullaha mimma tunbitul ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Kwa jitahidi sana uisome hii aya mara 100 kabla ya swala ya tahajjudi kwa muda wa siku 40. Njia nyingine ya kuolewa kwa haraka na ndoa iweze kufanyika kwa haraka, basi inatakiwa kuna amali au taratibu wa kuitumia dua ambayo inaitwa duaul mashlul. Duaul mashlul, sawa. Hii duaul mashlul inapatikana katika kitabu kinaitwa Mafatihul Jinani. Kifungua katika kitabu hicho Mafatihul Jinani, utaikuta huko mwanzo mwanzo duaul mashlul. Ina faida nyingi sana, na kwa sababu hapa sio mahali pake kuweza kueleza, lakini kama ni faida, ni faida nyingi sana. Hii dua inatakiwa isomwe mara moja tu kila baada ya swala alfajiri, au baada ya swala yoyote ile ya faradhi kwa muda siku 40. Kwa mfano, kama ukuisoma baada ya swala alfajiri, basi utaangalia kati ya dhuhuri, alasri, magharibi au isha, sawa, uisome hiyo sura hiyo dua mara moja tu, dua ul-mashlul, kwa muda wa siku ngapi? Siku 40. Lakini wakati unaisoma hizo siku, ndani ya hizo siku 40 usile nyama yoyote, yani kwa maana usile nyama ya aina yoyote ile, kuanzia samaki, ng'ombe, nyama ya ng'ombe, nyama ya mbuzi na kitu kinginecho usile, sawa. Alafu jitahidi kila wakati kuwa katika hali ya udhu. Alafu wakati unapoisoma jitahidi uvae kanzu kama ni mwanaume, na kama ni mwanamke basi avae shuka nyeupe au nguo yoyote ambayo ina asili ya weupe juu mpaka chini. Hii dua inafanywa katika mfumo huo. Kama riadha, basi riadha yake iko namna hiyo, yani haina tabu. Masharti hayo sio magumu sana. Kuacha kula nyama, hiyo ni sharti ambalo kila mmoja analiweza, kwa sababu kwanza hizi nyama nazo zina matatizo mengi. Hizi nyama nyekundu tunaona matatizo kwenye nyama nyekundu. Kwa hiyo ni mtihani. Kwa hiyo ni jambo ambalo tu unaweza ukalifanya kwa muda, kwa sababu unahitaji jambo lako likae sawa, basi unalifanya tu kwa ajili ya kutaka jambo lako likae sawa, na ni muda mchache. Utafurahi kutokana na matokeo yale ambayo utakayoyapata kutokana na kisomo hicho. Na kama uwezo kujisomea mwenyewe, basi lazima utabidi ufanyiwe na mtu ambaye anatakiwa haya masharti pia ayafanyie kazi, kwa sababu ndio utaratibu. Njia nyingine, kuna uradi ambao unatakiwa ulete kila siku mara 100 kwa muda siku 40, kwa muda wa siku 40. Kila siku unaleta mara 100. Kila siku unauleta mara 100 kwa muda siku 40. Hakujatajwa muda gani hapa, muda wowote tu. Sasa hizi zote ni njia, wewe unachagua tu kwamba nitumie hii au nitumie hii, niache hii nitumie hii. Huo uradi unaenda kama ifuatavyo: Bismillahir Rahmanir Rahim, sahlan bifadlika ya Aziz, sahlan bifadlika ya Aziz, sahlan bifadlika ya Aziz. Maneno machache tu, sahlan bifadlika ya Aziz. Kuomba sahali, maanake hapo Mwenyezi Mungu nifanyie wepesi kwa fadhila zako, ewe mtukufu. Sahlan bifadlika ya aziz, mara 100 kila siku kwa muda wa siku 40. Basi utaona wepesi katika jambo lako na kutapatikana wepesi katika kile kitu ambacho unachokusudia kuweza kukifanya. Lakini pia katika hilo hilo, njia za kuweza kufungua masala ya ndoa na ndoa kuweza kupatikana, kuna aya ambazo kuna uradi au dua ambayo ya kuandikwa katika karatasi na inafungwa katika mkono wa kulia wa yule binti au sasa yule binti ambaye haposwi ili aweze kuposwa kwa haraka. Na hii dua utaichunga kwamba usiingie nayo chooni, utakuwa nayo tu katika mazingira mengine. Unapokuwa umetoka kwenda mahala fulani, basi umeifunga katika mkono wako wa kulia. Utatembea nayo kama azima au kama ta'widhi, sawa? Kwa sababu katika hii dua kuna jina tukufu la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo huyo mwanamke akiwa katika ile hali ya kike anatakiwa aivue, asivae. Haya ndo masharti ya kuheshimu maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maneno hayo ni kama fuatayo, utaandika katika karatasi nyeupe. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya nura kulli shay'in wa hudahu anta alladhi falaqa adh-dhulumati binurihi. Ya nura kulli shay'in wa hudahu anta alladhi falaqa adh-dhulumati binurihi. Ya nura kulli shay'in wa hudahu anta alladhi falaqa adh-dhulumati binurihi. Sawa, utaiandika hiyo, utakuwa unaifunga katika upande wako wa kulia, katika mkono wako wa kulia. Lakini pia katika kitabu kinaitwa Biharul Anwar, ikiwa kuna mizengwe mizengwe mingi sana, mtu anapotaka kuolewa panakuja mitihani mingi sana kwa yule mwanamke, yule binti, sawa, mpaka unakuta ndoa inakufa. Yani mambo yanatokea mengi, zinatokea kesi ambazo hazina misingi aina yote, maneno ambayo hayana misingi aina yote, fitina, mambo ya uchonganishi, yani unakuta kwamba ndoa haisimami. Basi huyo mtu atachokifanya ni kuchukua wino wa zafarani na karatasi nyeupe, ataandika hizi aya katika Suratu Taha, alafu pia atakuwa nazo, anatembea nazo hizo aya, ameziweka katika pochi yake, sawa, ya pesa, waleti yake, au pia anaweza akatengeneza kama taawidhi akawa ameivaa mkononi au katika bega lake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hizo aya ni aya za Suratu Taha kuanzia aya ya 131 mpaka 132. Zinasemaje hizo aya? Bismillahir Rahmanir Rahim. Wala tamuddanna ainaika ila ma matta'na bihi azwaja minhum zaharata alhayati dunya linaftinahum fihi wa rizqu rabbika khairu wa abqa wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal 'aqibatu littaqwa. Nairudia hiyo aya. Wala tamuddanna 'aynaika ila ma matta'na bihi azwaja minhum zahrata alhayati dunya linaftinahum fihi wa rizqu rabbika khairu wa abqa wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal 'aqibatu littaqwa. Hiyo aya atakuwa nayo huyo binti katika mwili wake, ima atakuwa ameitengeneza kwa kuandika na wino zafarani. Kama wino zafarani hakuna, basi anaweza akatumia hata kalamu yoyote ambayo ni rangi nyekundu, akaandika hizo aya vizuri, hali ya kuwa nayo katika hali ya usafi, au aandikiwe na mtu ambaye yuko katika hali ya usafi.
Na yeye asiivae hiyo aya, asiwe nayo hiyo aya mwilini kama yupo katika siku zake za dharura zile za kisheria, sawa, au kama ana janaba katika mwili wake, asije akashika maandishi haya ya Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ina heshima yake. Sio vizuri watu kuwakataza watu, kuambia kwamba kitu fulani hakifai kutembea nacho, itakuwa ni shiriki. Haya mambo yapo, kwa sababu hivi ni vitabu na vitu vinaeleza uwazi kabisa. Kuna vitu vya kuandikiwa watu na kuwa navyo ni baraka, wala hatusemi kwamba vile vitu vina uwezo moja kwa moja. Ni baraka, kwa sababu Qur'ani pia ni baraka. Ipo hadithi ya Mtume inasema tu kwamba kuitazama Qur'ani ni ibada. Yaani kuitazama tu Qur'ani ni ibada. Bado hujaisoma, ile kuitazama tu ni ibada. Sasa ni baraka pia kufanya haya mambo katika mfumo kama huo. Kikubwa ni kumweka Mwenyezi Mungu mbele na kuamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio muweza wa kila kitu. Kwa haya machache inshallah taala, nafikiri tutakuwa tumepata mbinu za kuweza kutumia kuweza kuvuta ndoa, ndoa ikapatikana kwa wepesi kabisa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naomba video hii isambaze kwa watu zaidi ya 100 ili waweze kupata faida, wale ambao hawajaolewa waweze kuolewa inshallah taala. Na dua tunafanya mbalimbali za watu wenye matatizo mbalimbali, dua kama hizo za masala ya ziwaji, matatizo katika ndoa na kadhalika, mikwamo, dua za kuondosha mikosi na nuksi mwilini na vifungo. Inshallah namba zetu ziko katika channel yetu. Wale ambao watahitaji kuweza kupata huduma zetu, basi mtatafuta katika namba hizo ili tuweze kuombeana Mungu, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hashindwi na jambo lolote. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.